Asante sana.
Ni kama ulikuwa unaitafuta KO vile.
Sikutaka kuitafuta KO, ila nilikuwa nataka kumpiga, kumfundisha, kumwambia kwamba mimi najua ngumi kuliko wewe. Yeah, mimi ni kilo kubwa lakini nimecheza kama super bantam. Yaani nimemuonyesha kwamba mimi nina uwezo wa kupiga ngumi kali, nina uwezo wa kupiga ngumi ndogo, nina uwezo wa kupiga ngumi akili, nina uwezo wa kucheza makota kota, yaani kila mchezo mimi ninao. Umeona? Kwa hiyo leo nimeamua kumuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo nimempiga kama begi raundi zote tatu. Raundi zote nane.
Jana katika kupima uzito alisema kama umevamia chaka kwa sababu ulipopitia naye kapitia. Kwa sasa hapa nani kavamia chaka kati yako wewe ama yeye?
Yaani
Yaani jana alisema katika kupima uzito kwamba umevamia chaka kwa sababu ulipopitia naye ametoka huko huko.
ni sahi yeye kazungumza hivyo, ila ujue kapima na 66.8. Mimi ana 76.8. Mimi nimepima na 75.3. Nimempigaje hapo?
Yeye ameongea na promoter sehemu moja, amesema anakutaka tena katika mechi nyingine.
Baba, mimi ndo Pius Mpenda, bondia wanakozi, na natangaza vita kwa mabondia wa Tanzania wanaojiita ni bora kuliko sisi. Mimi nawaambia hivi, hii ni salamu, na ndio maana kuna mmoja akakimbia ulingoni hapo.
Kiu yako bado ni Hassan Mwakinyo.
Alikuwa anajua kuna watu watafanya vizuri kuliko yeye, ndio maana akachomoa.
Bado kiu yako ni Hassan Mwakinyo.
Hasa ni Mwakinyo bondia gani kiasi tu yule ndizi mmoja?
Lakini ulikuwa unamtaka, ulikuwa unamtaka.
Sina zungumza ukweli? Ndio, kama yuko tayari hata sasa hivi aje, si anataka sparingi? Mimi sasa niko tayari kwa sparingi hapo. Hapo. Na
Pius, kwa namna ulivyokuwa unacheza kulikuwa kuna nafasi ya wewe kumaliza pambano kabla ya raundi zote kuisha. Shida ilikuwa ni nini?
lengo langu ni muumize tu, maana ningempiga KO asingeumia, ila saizi haendi kula.
Unampiga taratibu au
Saizi haendi kula nakwambia. Nakwambia hivi, saizi haendi kula. Ningempiga KO angeumia kidogo. Sawa? Ndio maana nimeamua nikimpiga naacha. Ndio maana kama umeona raundi ya 7, refa ametaka kumaliza, refa kamaliza kabisa. Hapo ikawaje? Umeona nini?
Ndio watu wakawa wanajiuliza ni pambano lilikuwa linaendelea ama ilikuwa mnataka kumaliza.
Alikuwa ameshapigwa KO. Ila sema refa naye ni binadamu. Kengele ilikuwa imelia, alikuwa hajasikia, basi kaingia kuamua. Lakini mimi nampongeza refa, akafanya kazi nzuri. Sawa? Na nimefurahi kwa uongozi wa refa, kuwa na uongozi mzima wa majaji, kwa sababu kazi imeonekana.
Pius, umezungumza
Mtetezi wa taifa.
Na
Ndio maana anakuita mtetezi wa taifa.
mimi ndio mtetezi wa taifa. Mimi hapa ndio mtetezi wa taifa kweli kweli.
Pius, umezungumza kuhusu kumtaka Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Uko na Knuckles King hapa, Captain Knuckles King Mfaume.
Na captain, sema captain Knuckles King.
Mlikuwa mnatamani kumuona Hassan ulingoni, muone kile ambacho anaweza kufanya.
Angepigwa. Ndio maana akachomoa.
Angepigwa.
Alafu na kingine alichoogopa, kaogopa mtoto mtango atacheza vizuri na yule mafia atacheza vizuri, hapo atapuyanga, ndio maana akakimbia. Nasema hivi, yeye jana alitukana. Sawa? Kama nitakuwa naongea vibaya, Watanzania na serikali itanisamehe. Pia na Watanga watanisamehe, ila naongea kwa ajili ya mvaa vikuku mmoja. Sawa? Yeye jana katukana, akasema mafala mabondia. Juzi alisema mabondia wanawake. Sasa kwa nini anakimbia? Si apigane hapo? Si apigane hapo, angempiga hata Indongo. Kamkimbia Ukwili, kamkimbia Indongo, nini sasa?
Maoni ya kapteni, maoni ya kapteni.
Sisi tuko tunafanya kazi. Sikia. Mimi na nyota ngapi? Nina nyota mbili. Yeye ana nyota ngapi? Ana nyota mbili. Nimecheza na Jacob Maganga ana nyota moja. Yeye kamkimbia Ukwili ana nyota moja. Kaletewa Indongo kamkimbia ana nyota moja na nusu. Nini sasa? Sikiliza, hatuongei kwa tunajinadi, ila tunaongea kwa tunaweza. Mchezo wa ngumi ni wa kupigana, sio? Sawa? Mashabiki wa Mwakinyo wao wanasikia na wanajua. Kama wanampenda bondia wao, wampe fursa apigane ili waamini uwezo wa bondia wao. Wasimsifu tu na kuwatukana mabondia wanaomtaka Mwakinyo, au sio? Sisi tunataka tuonyeshe ngumi burudani. Mimi kama nimecheza vibaya Watanzania mtasema, au sio? Kama nimecheza vizuri Watanzania mtasema. Na niko hivi, Jacob Maganga akitaka kurudia hata kesho nitampiga kama begi. Na akijichanganya mwisho wa siku nitampiga nimuue, kwa sababu nina uwezo mkubwa kuliko yeye. Tangazo kwa mabondia wakubwa ambao watakuwa tayari. Kapteni atasema.
Wewe unazungumza nini kwenye mchezo wa leo?
Kapteni atasema.